Pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama, anikumbatie kwa mkono wake na aseme mimi ni mshindi.
Shalom, brethren. Winfred Wanjiru here from AIC Jirani. Established October of 2016 under Reverend Gideon Karanja in the serene environs of Jirani. Welcome. Preach the word.
Wow, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika ibada na tuendelee. Asanteni. Msifu Bwana kwa sababu anastahili sifa zetu na heshima na utukufu, maana zote ni zake. Pengine kabla sijaingia katika neno nifanye mambo mawili. Hilo ni jambo moja ambalo nitafanya. Jambo la pili, okay, nimejulishwa pia kwamba kuna watu ambao ama kuna mtu ambaye angependa kuleta mavuno yake, lakini it's in form of cash. By the way, hakuna mtu amefungiwa. Praise the Lord. Hakuna mtu amefungiwa. Ni vile tulikuwa tumesema ya kwamba ikiwezekana, ikiwa in a kind, that would be very good, lakini there is nobody ambaye amekuwa locked out kwa sababu unaweza kuwa mazao yako sio mahindi, si ni kweli? Anaweza kuwa vitu vingine. Basi ningependa kufunga nafasi hiyo na ili tukaweza kufanya mambo haya mawili tunapoomba kwa ajili ya sadaka zetu na matoleo mengine. Na pengine kama sijui kama kuna mwingine ameleta pale iko ndani, kuna kitu kimeongezeka pale ndani. Be free, be free. Be free. Kama una njoo, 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 leta, leta, leta what the Lord has placed in your heart. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe. Basi tuombe pamoja, tuombeni pamoja. Hivi Baba wetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu, ulituumba kwa mfano wako. Asante kwa sababu ya matoleo ambao watu wako wameendelea kupeana kwa ajili ya kazi yako. Kuna wale ambao wametoa in kind, tuko na mahindi, maharagwe, viazi na vitu vingine vyote ambavyo watu wako wametoa. Nakushukuru pia kwa sababu kuna wengine ambao wamekutolea in terms of cash, oh God. Tunaomba baraka zako zikaendelea kuwa juu ya kila mmoja. Tumkabidhi Mama Madhai mikononi mwako Baba wetu, kubariki kazi ya mikono yake Baba wetu, endelea kumuongoza kwa utukufu wa jina lako. Lord, you are the healer of our diseases, ukaendelea pia kumtendea mema. Shukuru kwa sababu ya kifaa hiki ambacho kimeletwa, sufuria Baba wetu, kwa ajili ya kazi yako Mungu wetu. Wakipokea kwa shukrani na pia kukikabidhi katika mikono yako Baba wetu, kikatumika kwa utukufu wa jina lako Baba wetu. Nalo jina lako likaendelea kutukuzwa na kusifu Baba wetu. Wale wote ambao wametoa Baba wetu, kwa wabariki, maana haya ndiyo maombi yetu kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Nashukuru Bwana kwa sababu ya siku hii ya leo. Nashukuru Bwana kwa sababu ya mambo mengi ambayo yamekamilika. Tumekuwa shuleni tukifanyisha mitihani na hiyo imeisha. Kwa hivyo tunashukuru Bwana kwa sababu amekuwa pamoja nasi na ametuongoza. Juma hili nikapata nafasi ya kualikwa na mmoja wetu mahali ambapo vijana walikuwa wakihitimu baada ya kupitia the rite of passage, na nikawa nafasi ya kuzungumza na wao. Katika hali ya kuzungumza na wao, I felt very strongly ya kwamba ni ujumbe ambao ningependa pia kushare Na washirika siku ya leo. Na wakati mwingine unajiuliza, what do I say? Where do I begin? Nitaanzia wapi? Lakini katika ule uzito wa ule ujumbe, naomba tu niutoe. Andu makiuga njarie gĩke atĩa? Kinyume, si ni kweli? Niseme initoke. Kwa hivyo I would like to say it na mini ya kwamba itakuwa baraka kwetu. Thank you so much for the oh, ama ikae tu hapo. I need to find. Naweza anza kutafuta kama kuna githeri after this. Na I'm focusing mainly kwa vijana wetu, na ndiposa leo nikawauliza kama ikiwezekana wasitoke nje hata mmoja, wakae ndani, kwa sababu I believe ya kwamba wakati huu ambapo tunaingia katika likizo, wakati ambapo tunaingia katika sherehe nyingi ambazo zinakuwepo, ndipo pia wakati ambapo mambo mengine hutokea, si ni kweli? Niguo kana tiguo? Na kwa hivyo ni vizuri kusema hili lilitoke. Praise the Lord. Nataka kusoma katika kitabu cha Timotheo wa pili, Second Timothy, Timotheo wa pili mlango wa pili na mstari wa 22. Just one verse. Lakini sisemi kwamba nitaguzia tu hiyo, nitaguzia very many other verses. Kwa hivyo ningependa kama uko na kalamu na karatasi uandike mahali so that you can go and read the verses ambazo zitakuwa nimetaja. And this is what the Bible says katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa pili na mstari wa 22. Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Praise the Lord. Praise the Lord. Zikimbie nini? Tamaa za ujanani. Na kwa hivyo kichwa cha mahubiri yangu nimekiita kwamba zikimbie tamaa za ujanani. Nimeandika hapo in red. Zikimbie nini? Inaonekana? Zikimbie nini? Tamaa za ujanani. Na pengine ningeuliza, wakati tunasema juu ya tamaa za ujanani, ni kama gani? Because I'm sure mnazifahamu. I am sure mnazijua. I wish mavijana wangekuwa the ones answering me. What are some of these tamaa za ujanani? Tamaa za ujanani ni kama nini? I want it to come from you. Yes? Tamaa za ujanani ni kama gani? Yes? Vijana? Yes, naona uko na moja inajipresent kama a smile. Yes? Taking drugs. Nimeambiwa drugs. Asanti. Tamaa ya ujanani ingine? Vijana mko wapi? Yes. Fornication. Asanti. Any other? Any other? Huh? Yes. Orgies, sherehe ambazo hazina mwisho, unaanzia moja mpaka unamalizia sijui wapi. Any other? Sasa wazazi naona pia wanachangia. Yes. Eh? Disobedience. Yeah, disobedience, very good. Any other? Any other? Tamaa za ujanani ni kama zingine, kama gani ingine? Yes.
Wanapenda kujiingiza kwa raha za aina nyingi, na asipofanya hivyo atamani akiwa mzee ataonekana kama amefanya makosa.
Raha ambazo hazina kipimo, si ni kweli? Raha nyingi sana. Any other? Asanti. Sasa nao mumenifungua and I can share what I have. Praise the Lord. Now, nataka kusema juu ya mambo kadha, na ya kwanza ambayo tungependa kuangalia ni kwamba tumesema zikimbie nini? Dawa za kulevya. Anything ambayo inalewesha, anything ambayo ni ya kulevya ni vizuri kukimbia. Niliwaambia the other time ya kwamba nimejaribu sana kuwa nikisikiliza the ground, na sio ile ya siasa, sawa? Ground kwa tofauti, kwa njia tofauti. Na nikajikuta nafanya ka research kidogo katika mtandao, especially katika utumizi wa madawa ya kulevya katika nchi yetu ya Kenya na hata katika ulimwengu. Praise the Lord. Na some of the things ambazo nilikumbana nazo, zingine ni za kuogofya. By the way, wanasema kuna shirika moja inaitwa DSU, wale ambao wana deal na mambo ya substance use, drug and substance use. Na wanasema hivi, most people are initiated into drugs between age 15 and 20. Praise the Lord. Watu wengi wanaingia katika madawa ya kulevya, either ni pombe, either ni cannabis, either ni ile ingine, kuanzia mwaka 15 mpaka 20 years. Lakini kuna wengine pia ambao huingia katika hayo mambo baadaye, lakini majority between 15 and 20. Research pia inaendelea kuonyesha ya kwamba ukipata watu between age 15 to 65, kuanzia miaka 15 mpaka 65, one out of six, one out of six anatumia either cannabis ama sigara ama pombe. At least one out of six in Kenya one is using a drug. Am I communicating? Anaendelea kusema ukienda 1 out of 3 between 15 to 65, especially wanaume wanatumia. Kwa hivyo if I was to parade wanaume hapa wote, we thank God because hawa ni wa kanisa. Praise the Lord. Sijui tuko wangapi, lakini pengine katikati yetu ungekuta kwamba pengine 3 ama 5 are into substance abuse. What was even amazing, wanasema kwamba ukienda katika ukiingia ukipata watu 53 of the population ya Kenya kuanzia age 15 to 65 wanatumia bangi. 53. Can you imagine that? That's a very high percentage. Okay, tupate watu 100, tupate watu 53, mmoja wao wanatumia nini? Katikati ya hao watu wote. Do you imagine how many people are consuming these things? Ukileta chini kidogo, inasemekana kwamba 1 out of 26 men wanatumia these things. Sijui kama hapo nitasema Bwana asifiwe. Ukiangalia katika nchi yetu kuna mambo ambayo yanatatiza. And as I was thinking about this, nikasema ya kwamba kama kuna kitu ambacho tunastahili kukimbia, kama kuna kitu vijana wetu wanastahili kukimbia, ni utumizi wa madawa ya kulevya. Praise the Lord. Utumizi wa nini? Wa madawa. Please don't experiment. Aseme kwamba mimi sasa niko na nguvu, nimekula, nimeshiba, nimemaliza masomo. Hapana. Maana kuingia ni rahisi, kutoka ni balaa. Ukianza kuangalia what are some of the effects za kutumia haya madawa ni nini? One, kuna physical effect. Utakuta kwamba pengine mtu amepata ajali, hata yeye mwenyewe anaumia, si ni kweli? Wale ambao ni wasomi wanatuambia kwamba kuna kitu kinaitwa the liver cirrhosis, especially kwa sababu ya utumizi wa pombe sana inaguza maini na hata kuua watu. Ukienda upande mwingine ni emotional. Utakuta kwamba mtu hatulii, moyo wake umesumbuka, si ni kweli? By the way, saa hii ukienda Njoro town, upite tu kutoka Mogas kwenda mpaka upande ule mwingine, hautakosa mtu mmoja ama wawili ambao wanaokota makaratasi, wameingia katika msijui oil na other things, wachafu. Ni kweli ama si kweli? Most cases, most of these things begin kutoka utumizi wa madawa. Am I communicating? The other thing ni kwamba ina affect pia jamii. Wale ambao wanatumia madawa haya mara nyingi utakuta kwamba hawana familia. Is it true or not true? It is affecting the families. Na kwa hivyo ni vizuri kujiepusha na mambo ambayo yanaharibu hata jamii zetu. Na jambo lingine ni kwamba wakati mtu anaendelea kutumia madawa haya, the same research inaonyesha kwamba ni rahisi sana kuingia katika crime. Ni rahisi sana kuingia katika crime. Kwa sababu gani? Kwa sababu utahitaji kula, utahitaji kutumia madawa na huna pesa, utafanya nini? Watu wanaanza nyumbani, wanaiba kikombe, the next time kitu kingine, the next time wanakuwa wezi upande mwingine. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli?
Kwa hivyo lazima tukumbushe watu wetu kwamba lazima tukimbie tamaa za ujanani. Amen. Watu wakimbie tamaa za nini? Za ujanani. Kuna kitu kingine nitataja hapo baadaye. Na nilipokuwa nikifikiria jambo hili, ningependa ukienda nyumbani usome Jeremiah chapter 35. Jeremiah chapter 35 kuanzia verse 1 up to around verse 15. Tunasoma juu ya familia moja ambao Jeremiah aliambiwa awakaribishe katika hekalu. Na alipowakaribisha katika hekalu, akawapeleka katika chumba fulani na akawaandalia chakula, akawaandalia karamu. Na katika ile karamu kulikuwa na mvinyo, kulikuwa na divai. Lakini wale watu wakasema kwamba sisi hatunywi mvinyo. Praise the Lord. Sisi hatutumii nini? Divai. Am I communicating? Yes. Na kwa sababu ya kukataa, in fact wao walikuwa wameambiwa na babu zao ya kwamba wasitumie mvinyo, wasijenge nyumba, wakae kule tu wakichunga wanyama wao kule ugani. Kwa hivyo walikuwa wanaishi katika hema. Ni wakati ambapo nchi ya Israeli ilipovamiwa ndio waliingia katika the miji wakaanza kuingia kuishi pale. My prayer is this. I pray ya kwamba vijana wetu watasema kwamba mimi hata mfanye nini hii sitatumia. Praise the Lord. Tumesema mambo ya sherehe nyingi ambazo zinafanyika. Na inanikumbusha wakati mmoja nikifanya counseling mahali, nilienda katika one institution ambayo nilikuwa nikifanyia practicum. Na on a Saturday msichana mmoja akanikuta pale. Na alikuwa amevaa vizuri sana, amevaa vizuri. Alikuwa na black skirt and a luminous green blouse. Sasa nikamuuliza unataka nini? Tukaanza kuongea. Akanizungusha, akanizungusha, mimi naumwa na tumbo. Nikamwambia ukiumwa na tumbo unapeleka kwa nani? Kwa daktari ya kutibu, sio kwa counselor. So tukazunguka, finally akasema hapana, this is what happened to me. Na akasema ya kwamba wakati ambapo tulifunga shule nilialikwa kwa karamu na wasichana marafiki zangu. Na tulipokuwa pale katika zile karamu tukikula na kunywa, sijui ni nini niliwekewa katika juice. Am I communicating? Na wakati nilipoamka nilijikuta niko uchi na you can guess the rest. Am I communicating? So that is why alikuwa anakuja, because alikuwa anaogopa pengine nilipata ukimwi in the process. One of the things I would like to caution, especially our vijana wetu, even when you go visiting your uncles and aunties, please choose your right company vizuri. Am I communicating? Yes. If we don't tell you any other time, we'll say it today. Kwa hivyo ni vizuri kukimbia tamaa hizi za ujanani. Ni vizuri kukimbia madawa ya kulevya. Ni vizuri kukimbia vinywaji. Ni vizuri kukimbia chochote ambacho kinaweza kukufunga wewe. Praise the Lord. Na ya pili, very quickly, ya pili ambayo ningependa kuzungumzia ni kwamba moja amesema the other problem ni issue ya fornication. My second point nasema nini? Zikimbie nini? Zinaa. Run away from sexual immorality. I know these are things mara nyingi hatuongei kwa kanisa. Si ni kweli? But we must teach our children to run away from sexual immorality. Hebu soma pamoja nami katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians chapter 6 and verse 18. Inapoizungumza, at least I have my authority. 1 Corinthians 16 and verse, let's say 16, verse, chapter 6 verse 18. Na hivi ndivyo tunasoma 6:18. Na mlipo 6:18 says, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, Ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Praise the Lord. Run away from, run away from, nijibuni. Run away from sexual immorality. Praise the Lord. Na anasema ya kwamba any other sin, naweza tumia pengine hiyo sigara, lakini ni kama iko nje ya mwili wangu, lakini sisemi kwamba watu watumie. Praise the Lord. Lakini wakati ambapo unajiingiza katika zinaa, ni mwili wako mwenyewe unaoharibu. Praise the Lord. Ni mwili wako ambao unaharibu. Now, it is good to run away. Run away, literally running away kutokana na hayo mambo. Na ili muone kwamba Biblia haijakuwa silent. I know tunasema kwamba Mungu ni mtakatifu, lakini pia katika Biblia tunaona kwamba kuna watu ambao walienda kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Si kweli? We are given bad examples so that we can learn from them. Did you hear me? Let me give you two examples ya watu wawili. Mmoja alifanya vizuri, mwingine alifanya vibaya. Ningependa kusoma, usome ukienda nyumbani, read 1 Samuel chapter 13. Samueli wa kwanza wa 13. Na sehemu hii inazungumza juu ya Absalom ambaye alikuwa mwanawe mfalme Daudi. Alikuwa na ndugu yake ama dada yake ambaye alikuwa anapendeza sana. Jina lake nani? Anaitwa nani? He had a sister. I'm forgetting the name, lakini nitakumbuka tu. Alikuwa na sister. Na the other person, ndugu yake mwingine jina lake Amnon, maandiko yanasema kwamba alimtamani yule sister ya Absalom mpaka akawa mgonjwa. Did you hear me? He lusted after this girl until he was sick. Sick to a point ya kwamba alikuwa anakaa tu kwa kitanda akijiuliza, what will I do to get hold of this sister of mine? Akiwa pale amelala, a cousin of his ambaye anaitwa Jonadab akamwendea anamuuliza, kwa nini unakaa umedhoofika, huli, hunywi, unakaa tu wasiwasi, ni nini nakusumbua? And the man says, I am in love with my sister. Umeiona hiyo? Have you found it? Imesema 1 Samuel chapter 13. I'm in love with my sister. Na sijui naweza fanya mbinu gani ili nimpate. Na Jonadab anamwambia, hiyo ni kitu rahisi sana. Very easy. Ujifanye tu wewe ni mgonjwa. Ulale tu kwa kitanda chako. Wakati baba yako Daudi mfalme atakuja kukuona, mwambie mimi naomba tu kitu kimoja. Uruhusu my sister, nani? Sister nani? Absalom, si ni kweli? Anaitwa nani? Tamar, yes. No, ni second, eh? Sorry for that. Ni second Samuel 13. Haya, umruhusu Tamar aje anitayarishie mkate, at least kule mikononi mwake. Kwa pamoja? And you can imagine that deception ilimweza Daudi ambaye tulijua kabisa kabisa alikuwa na ufahamu wa hali ya juu. Ni kweli? Akatumana na msichana akaenda katika nyumba ya Amnon, akatayarisha mkate kama vile ambavyo alikuwa amesema na hata kitoweo, lakini alipompelekea yeye akakataa kula. Alafu akasema ya kwamba na watu wote watoke katika nyumba hii, wakabaki wote wawili. Na kwa sababu alikuwa na nguvu kuliko Tamar, of course wanaume wengi wana nguvu, si kweli? Kweli ama si kweli? What happened? Akamshika yule msichana kwa nguvu. The girl tried to plead, asema, oh please usifanye kitendo kama hiki Israel. Ongea na baba yangu atakupatia mimi kwako kama mke wako. Lakini I think mawazo yalikuwa tu, he was aimed at destruction. As I say this, nilikuwa pia nikifanya ka utafiti kengine kadogo kuhusu what we are calling gender-based violence. Am I hearing me? Gender-based? Yani mambo ambayo yanafanyika kwa jinsia ya mtu fulani. Now, listen to this. Gender-based violence refers to harmful acts directed at an individual based on their gender. Mambo ambayo ni ya kudhulumu mtu kwa sababu ya jinsia yake. Sawa sawa? Haya.
It is rooted in gender inequality. Meaning, wakati mwingine tunaona kwamba pengine, like I've said, wanaume wana nguvu physically. Haya, ukiangalia upande mwingine unakuta kwamba kuna power imbalances. Okay? Pengine kuna watu tumeinua sana, tumewapatia nguvu sana kuliko wale wengine. And also what you call harmful social norms. Harmful social kama gani? Kuna ingine imekuwa ikiitwa nini, the FGM, female genital mutilation. Huwa inatendeka. Wakati mwingine nilisikia hata kanisani hutendeka na watu wanajifanya kwamba mtu alienda kutembelea anti mahali fulani, lakini kumbe kuna kile kitu ambacho walikuwa wanalenga. Praise the Lord. Am I communicating? Yes. Gender-based violence. Haya. Na mambo mengine ambayo yametajwa pale. It can occur in various settings such as the home. Haya mambo yote yanaweza tendeka katika nyumba, community, workplace, na ni dhulma ya hali ya juu katika somebody's human rights. Praise the Lord. Haki ya mtu inadhulumiwa vibaya sana. Now one thing ambayo iliguza moyo wangu ni kwamba especially watu ambao wako na ulemavu fulani, they are more exposed katika the GBV kuliko watu wengine, because one, hawataweza kusema yale ambayo walitendeka. Ni kweli? Na kwa hivyo watu wanawafinyilia kwa sababu ya ule udhaifu. Na nikakumbuka, allow me to say this very, very painfully. Wakati mmoja tulienda kuhubiri upande wa Kijabe. Na tukiwa pale tukaenda hospitalini kuona wagonjwa pale. And one of the most painful moments ilikuwa kuona msichana ambaye ni completely retarded, hana uwezo wa kuongea nini, hata kutembea na nini, but she was in the maternity. Did I wake? Yes. I think that was the lowest moment. Anajiuliza, what was yule ambaye alifanya hii kitendo hiki alikuwa anafikiria nini? Let me say this. Haijaanza na sisi, ilianza kitambo, si ni kweli? What did Amnon do? Amnon raped the sister, si ni kweli? Alimtenda, mtendea maovu sana dada yake. Did you know most of these GBV things zinasababishwa na wale watu ambao wako karibu sana na sisi? Amen? Uncles, cousins, wakati mwingine very close people. So please, even as you send our children for these Christmas breaks and everything else, caution them. Amen? Tuongee about some of these things kwa sababu mara nyingi zinaumiza. And let me say this. Wakati kitu kama hiki inatendeka, inaleta scars ambazo kupona ni vigumu sana. Ukiendelea kusoma hiyo story ya Tamar, alipojua kwamba, when she realized her state, the binti wa wafalme walikuwa wakivaa mavazi mazuri ya kupendeza. Alipotoka pale alirarua vazi lake akajimwagia jivu kwa sababu ya aibu ambayo alipata. Amen. I hope this message gets to somebody today ya kwamba we must run away from any form of sexual immorality. Na niseme hapa ya kwamba wakati mwingine sexual immorality, it can be the act, sawa sawa. Wakati mwingine pia inakuja kwa sababu ya pengine the thinking, si kweli? Yesu Kristo akasema wakati mmoja ya kwamba whoever looks at a woman lustfully has already committed adultery with her in his heart. Kuangalia tu mwanamke kwa njia ambayo ina suggest kwamba kuna kitu nafikiria na kuwaza ni kama ni sawa na kufanya nini na kile kitendo chenyewe. And this is where wakati mwingine, allow me to say today I'm speaking to everybody, the youth, please also angalieni mavazi yenu. Amen. Watu waangalie nini? Maana ukivaa imefika hapa, surely nitakosa kukuangalia. Eh? Ama imefika hapa chini na Please do the right thing. No wonder the same Bible says this, ya kwamba dress modestly. Amen.
Kwa hivyo as we send you even for the camps and everything else, wapendwa, tukimbie zinaa. The same same passage pahali pengine katika kitabu cha Waefeso inasema hivi ya kwamba na hata maneno ambayo ni sasa nitumia jina gani? Allow me to use Kikuyu kidogo. Yani itherũ ihunyoku, si ni kweli? Mara nyingi ukikuta watu mahali wanacheka sana na nini, utakuta kwamba most of this unwholesome talk inaelekea katika yale mambo ya zinaa. Kweli ama si kweli? Kwa hivyo even those jokes ambazo ni too graphic, ziondokeni. Did you know ya kwamba wakati huu kwa sababu ya mitandao watu wengi sana wamekuwa exposed kwa mambo kama vile ya pornography? Kweli ama si kweli? Na nikauliza mahali kuwa nikiongea na vijana, kama una uhakika kwa ile simu yako hujawahi kutazama picha ambazo zinakaa kitu fulani, inua mkono. I believe even right now nikiuliza watu wainue, hiyo tutatubu after this. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Lazima tuzungumze mambo mengine mazito. Amen. Flee. Flee sexual immorality. Every other sin outside, lakini ikiingia ndani then, and let me say this, wapendwa, some of haya mambo ndio yamesababisha pia ongezeko la watoto wengi nje ya ndoa. Kweli si kweli? So friends, I plead, especially with the young people listening to me today, run away. Run away, flee. Run away from sexual immorality. There's no better example ya mtu ambaye alikimbia mambo haya ya zinaa kama Joseph of the Bible. Ningependa pia ukienda nyumbani soma Genesis Mwanzo 39 kuanzia 1 mpaka 9 ama kuendelea mpaka 15. Wakati Joseph alipouzwa na ndugu zake akaenda katika nchi ya Misri, aliingia katika nyumba ya nani? Ya Potiphar, sio? Na akafanya kazi pale. Na maandiko yanasema kwamba alipokuwa akifanya kazi pale, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye, whatever he did alisucceed. Amen. Whatever he did ilikuwa anafanya nini? Naye mke wa Potiphar alipomtazama alikuwa anaona jamaa barubaru, jamaa ameundwa vizuri. Akaanza kuwa na other thoughts. Sio mfanyikazi, sio mtumishi, akaanza kuona kitu kingine. Na akajaribu many times kumwambia go to bed with me, nenda kwa kitanda na mimi. Lakini yule kijana akawa amekausha moyo kabisa. Siku moja akaingia katika ile nyumba kufanya kazi kama ilivyokuwa desturi yake, akakuta watu wote walikuwa wametumwa nje, alikuwa peke yake na yule mama. And then the lady akamwambia, now lazima ufanye nini? Uende katika kitanda na mimi. But the Bible records ya kwamba alitoroka akaacha vazi lake. Na kabla hajatoroka akasema ya kwamba mume wako ambaye ni bwana wangu ameliweka juu ya vitu vyake vyote niviangalie, lakini sio wewe, kwa sababu wewe ni mke wake. And then I like the words he speaks, for he says, siwezi nikafanya jambo hili nikamkosea Mungu wangu. Amen. How I pray that all of us can reach a point and say ya kwamba hata kama wazazi hawanioni, hata kama mchungaji hanioni, hata kama walimu hawanioni, ama hata kama wazee hawanioni, siwezi nikatenda kitendo hiki nikamuasi Mungu wangu. And Joseph fled. Na mtu mmoja aliandika kitabu in 1934. 1934. The title of the book was Sex and Culture. Sex and na akasema hivi, kama watu wote wanaweza zuia their drives katika mambo ya zinaa, then tutaendelea vizuri sana katika upande wa art, science, engineering, biashara na mambo mengine yote ambayo tunajaribu. Did you hear me? I wish I can put it this way. Ya kwamba when people learn to control their sexual urges, then they succeed in art, science, business and every other field. Vijana wetu, I believe tungependa kuwa na maprofessors in this church one day. Did you hear me? I believe you'd like to have doctors katika kanisa hili one day. Ni kweli? Tungependa kuwa na wachungaji wengine after me in this church one day.
Haya mambo yote, wafanyibiashara maalum katika nchi yetu ya Kenya na hata katika ulimwengu, haya mambo yote yanawezekana kama watu wata control their sexual drives. Nasema amen ama amen? Amen? Basi nitoke huku. Please, let's run from the bad example ya Amnon, ya kwamba please mtu asifanye kitendo ambacho ni kiovu. Si ni kweli? Na wasichana please, mtu akikwambia twende katika chumba changu, tafadhali msiende. Msie? Yes. Na mambo ya unakutwa usiku jioni saa 2, saa 3 usiku, please move away from some of these things so that tuache kulia kwa sababu ya mambo ambayo yanaonekana. Jambo la mwisho, then what do we do? Tufanye nini? Paul akiandikia Timotheo anamwambia kwamba uzikimbie tamaa zote za ujanani. Ni kweli? Na tumetaja baadhi ya tamaa za ujanani ambazo mtu anastahili kukimbia. Na anaambiwa afuate mambo kadha. Paul tells Timothy to follow a number of things. Jambo la kwanza anaambiwa please follow haki. Okay? Pursue righteousness. Pursue utakatifu. Utafute, ukimbize utakatifu. Utamani kuwa mtakatifu kila wakati. Praise the Lord. Utakatifu ni kuwa right in the eyes of the Lord. Kuwa right mbele ya watu. Praise the Lord. Ya kwamba nimekubalika mbele za Mungu na mbele za watu. Kwa hivyo badala ya kufuata mambo ya zinaa na nini, then kimbia, run after vitu kama righteousness. Jambo la pili, kimbilia upendo. Run after love. Na hapa niseme, wakati ambapo tunasema mambo ya upendo, pengine sisi tuko na limitation ya words, lakini katika lugha ya Kigreek kwa tunasema ya kwamba upendo una sehemu kadha. I'll only mention three. Ya kwanza ni moja tunaita phileo. Phileo ni upendo wa mtu na ndugu yake. Mtu na ndugu yake. If I say today that I love Mr. Roiro as my brother, that is phileo love. Ni kweli? That is phileo. Kuna ingine tunaita eros. Eros ni love for pleasure. Kupenda raha. Kama vile ambavyo tumeambiwa na mzee hapa, kupenda zinaa na vitu vingine kama hizo. Okay? One of the problems of this, yes, you'll enjoy the pleasures for a very short time, lakini baadaye unalia karibu miaka yote. I believe from where I stand, hatuwezi tukakosa mtu mmoja wawili katika jamii zetu ambaye ameuguzwa na mambo ya ukimwi. True ama not true? So we can't afford to fail to speak about these things. Lazima tuzizungumzie. Jambo lingine, okay, the last word ya upendo ni what we call agape. Agape ni upendo wa kama upendo wa Kristo ambaye alijitoa akatoa uhai wake kwa ajili yetu. And one of the passages ambazo napenda sana katika Biblia, especially when speaking to young people, ni 1 Timothy chapter 5, mahali ambapo Timotheo tena aliambiwa na Paulo ya kwamba wale ambao ni wazee ukawatazame kama wazazi wako. Praise the Lord. Kama ni wa baba, you view them as your parents. Wale ambao ni wa mama ukawatazama kama mama yako. Wale ambao ni vijana ukawatazame kama ndugu yako. Anasema, na wale ambao ni vijana wasichana ukawatazame kama dada zako with absolute purity. Did you hear me? I believe there are things you can never do to your sister. Ama aje? Yes. Kwa hivyo vile ambavyo ungependa kutendea your sister na usitendee dada ya mtu mwingine. Hallelujah. Am I communicating? Yes. Let's consider other people as sisters in absolute purity. Huo ndio upendo ambao Bwana angependa tuwe nao. Jambo la lingine nasema ya kwamba and pursue imani, pursue faith. Vijana wetu, I would want to plead ya kwamba let us desire to walk in faith. Amen. Maana without faith hatuwezi tukampendeza Mungu.
Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri vijana wetu tukawa watu ambao wanamjua Mungu na wanampenda. Na ya mwisho, we also pursue peace. Amani. Maandiko yanauliza katika kitabu cha Zaburi 34, neno lasema ya kwamba ni nani angependa kuishi siku nyingi? Sawa sawa. Who would like to live many days? Then you must live at peace with everyone else. Amen. Naomba ya kwamba vijana wetu wakati watakuwa nyumbani watakuwa na amani na wazazi wao. Praise the Lord. Watakuwa na amani na majirani. Eh? Unajua kuna wengine wanasema, hey, fungie watu, mfunge gate kwa sababu fulani ameonekana hapa. Hapana. Praise the Lord. Praise the Lord. Zikimbieni tamaa za ujanani. Amen. Vijana wetu, watu wakimbie tamaa za nini? Za ujanani. Tukimbie nini? Madawa ya kulevya. Please don't be enticed. Tumesema between 15 to 20, that is the time most people are recruited katika mambo ya vileo na vitu vingine kama hivyo. Ya pili, tuzikimbie zinaa. Amen. Watu wakimbie nini? Sexual immorality of whatever form. I pray ya kwamba we shall purpose to remain clean and pure mbele ya macho yake Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Na ya tatu, tufuate. Tufuate nini? What do we follow? Righteousness. Amen. Love. What else? Peace. And also faith. Amen. I wish you all the best as you begin the holiday. Oh, ninyi mmekuwa mkiendelea na holidays, ni kweli? Lakini sasa ni kama Christmas na oh, mimi nimeanza leo kwa sababu ya I wish you all the best and please run away from anything that can ruin you. Baba wetu na Mungu wetu, tunasema asanti kwa sababu unatupenda. Unatupenda ukatuumba kwa mfano wako Baba wetu. Asante Baba wetu kwa sababu ya kutupatia Kristo afe msalabani kwa ajili yetu. Naishi katika ulimwengu ambao umejawa na uovu. Utumizi wa madawa ya kulevya umeongezeka Baba wetu, na hata zinaa na mambo mengine Baba wetu. I want to pray for the young people in this church today. That Lord, you will keep them. You will watch over them. Utawasaidia Baba wetu kukimbia yale mambo ambayo hayatawasaidia. And I pray ya kwamba pia kutokana what they have heard, dear Lord, wata influence wengine hata kijijini positively kwa utukufu wa jina lako. Wabariki Baba wetu na kuwakinga na kuwachunga, maana unawajua. Na I pray ya kwamba utawawezesha pia kutafuta na kufuata yale mambo mazuri. That Lord, they will run after love, O God. They will run after righteousness, O God. They will run after faith, O God. They will run after peace to the glory of your name. Na kama Baba wetu, pengine kuna mtu ambaye amepata dhulma kwa njia moja ama nyingine, Baba wetu, I also pray kwamba this message itamsaidia pia kutafuta usaidizi. Believe we have experts who can counsel, na ili mtu akaweza kutoka katika ile hali ambayo inaumiza moyo wake na kuendelea katika mambo ambayo ni mazuri. Pray for the parents, oh God. Najua ya kwamba umetupatia kibarua kigumu cha kuchunga watoto wetu. Na kwa sababu katika Zaburi 112 umesema ya kwamba wale ambao ni wacha Mungu, tajiri utakuwa katika nyumba zao. I pray ya kwamba utatubariki zaidi, ukatuwezesha kuwa msaada mkubwa kwa watoto wetu, tukawasaidia na kuwasimamisha vizuri kwa utukufu wa jina lako. Pengine kuna mtu, kama kuna mtu alijikwaa, we thank you because you're still a very forgiving God, oh God.
Mercy upon us na ukatubariki, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Haya ndiyo maombi yetu kwa imani kwake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.